Naam, na mtazamaji, ni kwamba watu zaidi ya milioni 6 kote nchini wanakumbwa na baa la njaa wakiwemo watoto zaidi ya 30,000 ambao wamepata utapia mlo kutokana na ukosefu wa lishe bora. Shirika la Chakula Duniani limeanzisha mpango wa kulisha jamii katika maeneo kame kote nchini, njia moja ikiwa kuwapa shilingi 6,500 kwa miezi 6 ili kujistiri na makali ya njaa. Kwa sasa Shirika la Chakula Duniani limetumia zaidi ya shilingi milioni 108 kukabiliana na tatizo hili katika maeneo ya kaunti ya Baringo.
First thing that I would like to do is to appreciate the World Food Program for coming in handy during this time of severe drought, which has affected large parts of Baringo County, that has given us problems in terms of access to water and food and nutrition. So the cash transfer that the World Food Program is implementing in Baringo County, together with ourselves, is very useful.
A number of the population who are already food insecure have moved into a more drastic situation. So we call it IPC 3 and 4, and a number of the population have moved from a sort of critical phase in IPC 3 to a more alarming phase in IPC 4.
Si tunaona kuna challenge nyingi sana, na pia chakula. Chakula kwa watoto ni shida, pia hata kwa nyumbani, kwa sababu mahali tulikuwa tunategemea kuvuna chakula, maji imekatika, mto imekuwa hakuna maji mahali pale, tunachikakamua tu kutafuta ya mifuko na kidogo kidogo tu ya nyumbani.